Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Vipi hali ndugu zangu watazamaji wa chaneli yangu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani? Natumaini ni wazima kabisa. Huwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Niko kwenye masuala yangu ya jicho la tatu. Kuna watu wengi hawajaelewa maana jicho la tatu katika video zangu, ila jicho la tatu ni jicho ambalo lina nguvu na maono, haswa unapolifuatisha. Unapolifuatisha ndivyo utavyoona kama hiyo picha. Kuna wakati unaweza kuona kama uko juu juu pale tayari utapokuwa umefungua jicho la tatu kukamilika. Na jicho la tatu lina hatua ya kwanza na hatua ya pili pia. Sawa? Hiyo hatua ya kwanza mpaka uone hali ya kichwa kinakuwa kizito mno, hali ya paji la uso zinatikisika. Unaona? Na kuna vitu utakuwa unaviona mauzauza ya ajabu ajabu unakuwa unayaona. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili pia utakuwa unaviona vitu ambavyo vinatendeka kwa wakati huo ama kwa wakati ujao. Sawa? Kwa wakati ujao, hata kama utatendewa vitu vibaya, utatendewa hichi, utatendewa hichi, lakini pia utaweza kufahamu na kuona kutokana na jicho la tatu ama meditation. Na watu wengi sana naona wametambua kuhusu meditation, lakini baadhi ya watu wengi hawajajua maana ya meditation. Watu wengi wanahisi kuwa meditation ni nguvu za giza, ni nguvu za kishirikina, ni nguvu za kichawi ama ni nguvu za kiganga, lakini hapana. Meditation haiko kwenye nguvu ya kiganga, bali meditation ipo kwenye kiroho, haswa kutokana na Mwenyezi Mungu alivyomuumba mja wake. Alivyoumba mja wake ama alivyoviumba viumbe vyake, yeye ndiye anayejua. Lakini meditation haiko kwenye nguvu za giza, haiko kwenye mambo ya uchawi, haiko kwenye mambo ya kiganga, haiko kwenye mambo yoyote ya kisharifu, hapana. Bali meditation ni hali ambayo ni ya kawaida, ambayo kila mmoja lazima apitie hiyo meditation. Fanya zoezi la meditation uokoe mwili wako. Fanya meditation ili uwe mwepesi na kujua mambo mengi yaliyojificha. Sawa, ujue mambo mengi yaliyojificha, watambua maadui zako na namna ya kuwakwepa. Sawa. Ikiwa wewe ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, basi tumia nguvu ya meditation kuona kinacho kuja kwako ama kuona umini wako anasumbuliwa na kitu gani. Tumia meditation kuongoza ibada, tumia meditation kufanya maombi, tumia meditation ili kuongoza waumini ukiwa mbele ya madhabahu. Utakuwa na nguvu kuu sana pale endapo utakuwa unatumia meditation, kwa sababu meditation ina mtindo wa kujizalisha. Kila unapoitumia mara nyingi sana, basi inajizalisha kitu kingine kipya ambacho wewe hukifahamu. Sawa? Na vile vile ukiwa wewe ni mfanyabiashara, pia meditation inakuwa ina faida kubwa kwako pia, kwa sababu itakuwa unafikiria na namna gani ya kufanya ili uweze kuendesha biashara yako ama uweze kuiendesha kampuni yako ili uweze kufika pale ambapo panatakiwa. Ndugu yangu kijana, baba, mama, ambaye una shughuli zako, biashara, kazi, kampuni, basi mimi nakushauri sana tumie meditation. Nakushauri sana jifunze meditation. Umekosa mwalimu wa kujifunza meditation, basi nipo hapa Sharifu Ramadhani, nitakufundisha namna ya kufungua jicho la tatu ama zoezi la meditation, okay? Ya ndugu yangu, ngoja niwaache ili muendelee kuangalia mikao ya meditation. Kwa kwenye meditation kuna mambo mengi, kuna chantra, kuna nini, mambo ni mengi mno. Kwa hiyo unapohitaji basi tunaweza kukufundisha, wala usisite, usikatae. Karibu sana ili ujifunze meditation, uwe na nguvu. Nguvu, usione watu wengi, usione watumishi, usione manabii wanakuwa na nguvu kuu ukasema hata sio ameenda wapi, amefanyiwa kitu gani. Hapana, hata kama ameenda, lakini yule aliyemfanyia amempitisha kwenye meditation, amempitisha kwenye nguvu ya jicho la tatu, na ndio maana unaona kuwa ana nguvu ya upako, na hata akiongea jambo waumini wote wanamsikiliza. Mimi ni hayo tu.
Niwatakie siku njema na Mwenyezi Mungu awabariki. Ukinihitaji kuna namba yangu hiyo inapita hapo, basi tutawasiliana, then nitaweza kukufundisha na kukupa mlolongo wa meditation. Bila kusahau zaidi, hatuzungumzii meditation peke yake, hatufundishi meditation peke yake, bali tuko katika masuala ya tiba ya kisharifu, mambo ya dua. Ukiwa na matatizo yako, basi karibu sana ili uweze kutibiwa. Pia tunatoa kinga za nyumba na pia tunatoa kinga za mwili ambazo zitakusaidia katika maisha yako pia, na hata pia tunatoa dawa za mvuto katika masuala ya biashara na masuala ya ndoa, kimapenzi pia. Bye bye, usisahau ku subscribe.